MC Petit, habari yako kaka?
Niko bien sana. Afu unaona hata jinsi tunasalimiana leo.
Hatimaye naam.
MC Petit, habari yako? Niko bien sana.
Uko bie sana.
Unajua kwa sababu gani? Tulikuwa kwenye tukio ya Corporate. Unajua corporate events. Sio ile ingekuwa zile ma events yenyewe tumekutana hata mauwanjani, mamutani. Ongeza, wa inakuwaje? Ila hapa tunasema MC Petit, habari yako? Na mimi nakwambia habari yangu mzuri. Angalia mkononi mwangu siyashika mawe ka kitabu fulani
Ambacho umeandika baadhi ya vitu vile ambavyo vimezungumzwa ndani.
Nimetake notes ambayo imezungumzwa ndani. Corporate.
Kitu gani hasa ambacho kimezungumzwa ndani na umekifurahia wewe kama MC Petit ukiwa kama mashabiki wa Simba?
Swali ya msingi sana. Leo Simba ilikuwa inazindua technology partner kati ya Simba Sports Club pamoja na mtandao ya simu ya Vodacom, ambapo itamwezesha mshabiki ama mfuatiliaji ya Simba Club, Simba Sports Club ambaye anatumia mtandao ya Vodacom, ambako siku ya leo Master Langa imetambulisha huduma mpya ambayo inatambulika kama Simba Mastoli pamoja na Simba Bando. Itamwezesha mtu kuweza kupata content za Simba kupitia simu yake ambayo itakuwa imeunganishwa na mtandao wa Vodacom. Utapata mastoli, lakini vile vile utapata mahabari mbalimbali ya Simba bila kujali unatumia simu aina gani. Iwe ni simu wa mwanaita nini?
Kisoswadu.
Iwe smartphone, simu wa aina yote. Na kubwa ambayo imesemwa siku ya leo, Simba inao wanachama na washabiki milioni 20 Tanzania, na mtandao wa Vodacom inao watumiaji zaidi ya milioni 22. Kwa hiyo unaweza kuona ukiongelea watumiaji wa mtandao ya telefoni milioni 22, Tanzania yenyewe ina watu milioni 60 ambao ni pamoja na watoto, wazee, wasiotumia simu, wanaotumia simu. Maana yake ni kwamba watu ambao wanatumia simu katika hii nchi ya Tanzania hawazidi milioni 30. Katika hao watu milioni 30, milioni 22 ni watumiaji wa mtandao ya Vodacom. Kwa unaweza kuangalia, na Simba ndio timu ambayo ina washabiki wengi. Toa timu ambayo ina washabiki wengi. Simba washabiki wake ni washabiki ambao wako very active, ama ni washabiki ambao wepesi sana kujishughulisha na shughuli ambazo zinahusu timu yao. Na ndio maana ukienda kwenye mitandao ya kijamii sisi ndio tunaongoza, ukikuya sijui masuala za kufuatana na uwanja sisi ndio tunaongoza. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Vodacom wamefuata njia sahihi kama ambavyo wao wako numle moko, wamefuata timu numle moko. Master Langa, nimekuelezea kikopaleti eh? Bala.
Petit, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia humu ndani ni kuonekana kwa wachezaji ambao tayari mmeshawatangaza wachezaji wapya.
Wapi?
Pengine unaweza ukatuambia kidogo ni wachezaji wa aina gani, kama nafahamu Petit ushapita pita huko kuwachungulia.
Uzuri ni wachezaji yote hutumii nguvu kubwa kuweza kuwaelezea. Joshua Mutale kila mtu anajua kazi ambayo amefanya pale Zambia. Na ukitoa tu hiyo, tulimuona katika machi ile wa Simba klabu bingwa akiwa na Power Dynamo. Alifanya vitu mkubwa katika zile machi zote mbili wa Simba, alionyesha kiwango ya juu sana na akuishia pale tu. Katika mwendelezo wa mamachi nyingine pia ndani wa ligi anatajwa kati ya wachezaji bora kabisa chipukizi ndani ya Zambia. Na kila mtu anajua Zambia ni kati ya nchi ambayo inatoa wachezaji ambao wanao kiwango ya juu. Ondoa hiyo Joshua Mutale ambayo msemaji anaita SGR, anakimbia kama umeme ama kuliko umeme wenyewe wa train.
Kuna nyota wapi Simba kuelekea msimu ujao? Kwa maana leo Simba mmesajili wachezaji wengi sana.
Ni Simba tishio.
Simba tishio.
Simba tishio. Kwa sababu huyo nilikuwa namuongelea Mutale. Angalia Awa Jean. Yeye ndio MVP Cote d'Ivoire.
Inaenda kucheza CAF
Cote d'Ivoire hivi tunaongea ndio nchi ambayo nikasema sasa hii inafaa kizuri Afrika, ndio bingwa ya Afrika AFCON nchi gani? Cote d'Ivoire. Sasa unaangalia pale Cote d'Ivoire, sisi tumeenda kumchukua MVP, mchezaji bora ya ligi ya ndani.
Ya Ivory Coast.
Yeye ndio amechukua, sio maneno na matakwimu. Amemaliza ligi na goli 12, assist 9. Uwezo wake unaweza kuona jinsi ambayo iko juu. Tuko naye ndani ya Simba. Na sio tu kwamba maneno, kila mtu amemuona leo na tumekunywa naye chai pale. Na tumesaini naye mkataba pale.
MC Petit, wanaingia wachezaji lakini kuna nyota ambao wanatoka katika kikosi cha Simba akiwemo Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka.
Kama vile
Hatujasikia neno lolote kutoka kwako.
Clatous Chota Chama alikuwa ni nyota wa Simba, anatoka Simba akiwa kwanza, alikuwa ana namba kikosi ya kwanza ya Simba, tuelewe.
Alikuwa ana namba na alikuwa anaanza pesa
Alikuwa ashapoteza namba mwenye kikosi wa Simba.
cha kwanza.
Ehe.
Naenda kucheza CAF Confederation.
Alishapoteza. Tunaongelea juu ya Chama Master Nanga. Ashapoteza namba kikosi wa Simba. Chama alikuwa anabadilishana namba na Saido.
Kwamba ilifikia hatua Chama
Aidha kutokea winga wa kushoto ama kutokea kama namba 10 ndio mtu alikuwa anapishana naye.
Peti, unataka kusema kwamba
Na wote tayari hawako. Chama ameondoka ndani wa Simba akiwa ni mchezaji ambaye sio tegemeo, ila alikuwa tegemeo katika miaka za nyuma. Amehudumu Simba miaka 6. Katika hizo miaka 6 Chama amefanya vizuri mwenye miaka kama 4 hivi Master Nanga. Chama anatoa Morocco anarudi Simba, kitu gani amefanya?
Lakini Chama alikuwa anaanza kwenye first 11 ya kocha.
ameisaidia timu katika,
Katika first 11 ya kocha ambao sisi tumemaliza nafasi wa tatu. Malengo ya Simba kumaliza nafasi wa tatu. Na maana Chama ametufikisha Simba nafasi wa tatu. Leo unamulilia sawa, si unasema ndio mchezaji alikuwa mchezaji ya juu.
lakini alikuwa chezi peke yake Peti.
Chama huyo ambao mnasema alikuwa chezi peke yake, kipindi ambao Simba inafika hatua makundi na robo finali, alipewa sifa nani? Ye mwenyewe alikuwa iko peke yake. Hakuwa peke yake Master Nanga. Chama amefanya makubwa ndani ya Simba, vile vile Chama amefanywa makubwa na Simba. Kama maisha imebadilika, Simba ndio imebadilishia maisha ya Chama. Nenda kule Zambia angalia.
Lakini Peti
Chama ameondoka Simba, angalia msimu uliopita, taja top 5 ya wachezaji waliofanya vizuri misimu hizi mbili ligi ya Bongo. 5 top 10 Chama hayuko.
katika wachezaji ambao wamefanya vizuri.
Chama hayuko. Sasa haya mfano labda tusiende mbali. Ligi ya mwaka huu nitajia wachezaji walifanya kizuri watatu. Utamtaja Feisal, utamtaja Aziz Ki, utamtaja tena labda mtu mwingine nani? Sijui Ley Matampi, huwezi kumweka Chama. Kwa sababu gani? Alikuwa na performance nzuri Master Nanga. Chama yule sio yule ambaye tulimtegemea. Chama alikuwa akikaa tu hivi kwenye bench, ana assist akiwa kwenye bench.
Lakini Chama ataendelea kuwa legend wa klabu yenu ya Simba Sport Club.
Atabaki kuwa mchezaji ambaye kila mtu amefaidika naye. Sisi tumefaidika naye, yeye pia amefaidika na Simba Master naye. Kila mtu amefaidika. Kuna zile kuna
Kwa hiyo tuambie Chama sasa hivi kwa amedrop kidogo.
sio kidogo sana Master Nanga. Sana. Chama alikuwa anaipa Simba ubingwa mpaka Chama huyu ambaye anaipa Simba nafasi ya tatu.
MC Petit
Nafasi wa tatu Master Nanga, na Chama yuko ndani. Msimu uliopita nafasi wa pili, Chama yuko ndani. Si ndio tunaongelea? Sababu ndio ulikuwa ukiongelea kwa kipindi mlikuwa mnasema kwamba Simba ni Chama, Chama ni Simba. Haya, huyo Chama ambaye ndio Simba. Tumemaliza nafasi wa tatu. Sasa je, malengo ya Simba ni kukamata nafasi wa tatu? Exactly. Chama na Chama, alafu kitu Yanga wanaongea hawajui. Yanga hawajatuzidi nguvu kwa Chama. Chama amemalizana mkataba na Simba. Viongozi wa Yanga bado hawana uwezo ya kuibamiza Simba, kuizidi kete Simba. Mtu alikuwa anaweza ni marehemu Yusuf Manji. Ndio alituumiza. Mbuyu Twite, Simba alishamalizana naye akamaliza juu kwa juu. Wa Kelvin Yondani aliwachukua akawapa mkataba. Juma Kaseja hata aliongea juzi. Akachukua akapelekwa kwa Chama, shamalizana na Simba. Yaani
Kwamba mlikuwa muhitaji.
wewe unaye mke, umeona mke wako kwamba saa ya kutoshi ya kufai, unamwacha unamfukuza nyumbani kwako usiku, alafu mtu anapita anamkuta mkeo yuko nje na mabegi analia elewi, wewe unamchukua ile mke unamweka ndani, unaweza kusema nimemchukua mke wa journalist fulani. Kweli Master Nanga, si tuliwanyoosha kwa Bernard Morrison mpaka leo analia. Kesi ilienda hadi wapi?
Akafika.
Mahakamani.
Kasi.
Sio mahakamani. Mpaka mahakamani na bado tukashinda kesi.
Lakini wananchi wao wanasema,
Tukaja Master Nanga tukawanyosha kwa Fabrice Luamba Ngoma, tumewaibia airport. Wao walitunyosha kwa mtu gani? Uongozi ya Simba. Sasa alafu leo hii uje ulinganisha Chama Simba ingekuwa inataka kumsajili Chama, tumeshamalizana naye.
watu wanauliza kwa nini hamjampa thank you Petit.
Mpaka Chama ameamua kwenda katika timu ambayo malipo yake yatategemea wapelekane mahakamani.
Wanasema kwa nini hamkumpa thank you.
Ujue Simba tulikuwa tushamalizana. Ili Chama amaliziwe malipo yake itabidi wapelekane mahakamani. Sikudi kwa mahakamani. Kambole amelipia wapi? Mahakamani. Huyu Okla amelipia wapi hela yake? Mahakamani.
Sijui wa nani. Pano list hapa ya FIFA ambayo inatoa malipo zifanyike na mahakama. Na Chama ameamua kwenda katika timu ambayo lazima malipo yake ili iishe yote ya usajili na ya mshahara mpaka wapelekane mahakamani. Kwa sababu gani? Huku kwetu yale mlango ilifungwa.
Petit, tuachane na swala la Clatous Chota Chama kwa wakati tunamalizia. Tumeona wiki kadhaa za katikati hapo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waliweza kufungiwa kuto kujihusisha na klabu. Ili kwako nataka kufahamu kwako kwanza ulilipokeaje? Na kwa nini wewe Petit, watu wengi walifikiri huenda Petit pale akaingia naye katika list ya watu ambao wanapewa thank you ya kusubiri kidogo kuzungumzia Simba.
Kwa nini? Kwanza kama jinsi ulimusikia leo waziri jinsi aliongea, alikuwa anaongelea, amerudia sana kitu inaitwa utawala bora. Na akasema utawala bora sio tu kwa viongozi. Utawala bora ni mpaka kwa mshabiki na mwanachama, jinsi ambavyo anajihusisha na timu yake kwa kufuata misingi, taratibu na vitu ambavyo imewekwa bila kuzua taharuki na kitu yoyote ile. Nilimuelewa sana juu ya hiyo somo ya utawala bora. Hata vile inapotokea tunawekeana tunasema nini? Mtu akikosea mnasema ili mtu akikosea ukipelekwa mahakamani ile unafanywa nini?
Mkwaruzano mko kesi
Ukishapelekwa mahakamani ukafuatana
mshtakiwa.
zifuate taratibu na kitu gani? Ni kila mtu alishtuka juu ya ile kitu ambayo ilitokea. Kwa sababu hamna mtu alitegemea. Mimi tangu najua Simba sijasikiaga ama kuona mtu anafungiwa. Kwa tukashtuka tukashangaa na kitu ambayo ilikuwa imetokea. Lakini uzuri ile barua ilijieleza kwamba wale watu wataitwa katika kamati wa maadili, na maana wakiitwa wataambiwa makosa yao na wao pia watapatiwa nafasi ya kujitetea. Manake bado wanayo nafasi ya kuweza kujitetea na kusema kitu gani ambayo iko inatokea. Kwa tusubiri tuone kamati jinsi iko inatokea na vitu gani inatokea. Na sasa hii tuko katika kujenga timu. Tunataka turudishe ufalme wetu, vikombe yetu ambayo iko inatoka inarudi. Tunarudisha kwa namna gani? Kwa kuwa wamoja, kuungana, lakini pia kusupport jitihada ambayo inafanyika ikiwemo usajili. Sasa pamoja na yote, usajili mzuri ndio utatuletea vikombe master na ngaya.
Shukran.
Support ndo kitu, nde makambo, support nde makambo.
Shukrani sana mzee.
Merci.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.